Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mwalimu wangu mimi sina, kiufupi naweza nasema sina mwalimu mmoja.
Una mwalimu mmoja.
Sina mwalimu mmoja.
Okay.
Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye nikishaona unanishinda kitu fulani nanyenyekea ili kile kitu nifanyeje, ukifahamu.
Unamjongelea yani yule mtu.
Yani natulia, nakubali kudhalilika, lakini kile kitu nifanyeje, Utoke nacho.
Utoke nacho pale. Kabisa.
Mimi nilifunzwa na walimu wengi tofauti.
Wengi.
Mikoa mbalimbali Tanzania, watu wa Bujumbura, watu wa huko ma province mbalimbali kwa Gitega huko, naona bana.
Na YouTube pia inasaidia.
Hivyo. Sasa lakini kitu ambacho nasema sasa hivi ambacho kilichonisaidia sana YouTube.
YouTube.
Sababu mimi sikupataga ule muda wa kusema eti nikae na mwalimu eti tuikae sehemu eti darasani au eti sijui miezi miwili au siku kadhaa, hapana. Nilikuwa ile mtu ambaye naonesha kitu saa 2, masaa 2, masaa 3, tibashatembea, mimi nafanyeje? Najiongeza.
Taarifa nakifanyia kazi.
Najiongeza. Lakini kuna huu tipa anaitwa Kabaiza.
Kabaisa.
Kabaiza anatokea maeneo ya Tanzania.
Tanzania pale tunampata kijana wetu wa nyumbani Kabaisa, popote ulipo Golden. Amesha kusifu huko.
Kabaisa ndiye mtu ambaye anaweza kusema alinionyeshaga vitu vingi tofauti katika nasema sijui katika kazi yangu. Ndiye mtu ambaye kiufupi nilikuwa nafanya kazi ya kupiga picha, lakini kuna baadhi ya kamera, kuset kamera kiundani nilikuwa sifahamu.
Settings za kamera yani.
Kabaisa vraiment saluti sana basi.
Atakupata na atalisikia Kabaisa mzee baba.
Kabaisa ndio mtu ambaye nakumbuka kipindi fulani nimeenda kushika picha kwenye msiba. Akatokea wingu hapo sielewi. Bwana brother, vipi pametokea wingu? Ananiambia dogo, fanya hivi, kamera nenda huko nyuma kuna button zungurusha, fanya hivi, piga picha. Kaja konki mwanetu. Sema bro.
Kwa simu tu hapo.
Kwa simu umeelekeza watu kwenye simu.
Kabaisa mnyama wewe.
Lakini natokana na akili ya mtu kujiongeza.
Yani chapo hapo tu.
Nikapiga picha bana, nikaa konki napiga picha pale watu wanasema ah dogo fresh fresh hapo. Mimi nikaanza kupewa napewa madidi, namba inachukuliwa, naona bana. Hapo napiga picha nakuja huku kuedit na sababu tulikuwa tuko naye mkampuni ya Winston, nakuja pale namuonesha bana, hapo tunafanyaje, akawa ananionyesha onyesha hivi ma shortcuts bana, naona wanafanya hivi. Mwisho wa siku akatembea, ndipo alipoondoka kwenye kampuni ipataga changamoto, lakini mwisho wa siku akatoka tena na vijana akawa ananionyesha onyesha, japokuwa na yeye sasa hivi tuko nao. Ananionyesha onyesha baadhi ya mambo madogo madogo, na wengine tena mtu ushamuona anaelewa. Nilikuwa nakubali nashika nauli namfuata mtu Bujumbura
akufundishe tu.
Ana sio kwamba kwa sababu ningekuwa naenda kwenye gate nifundishe, ningekuwa nichukulia poa. Bana, mimi namwambia bana, na mimi kuna nafahamu, tunaelekezana.
akuelekeze yani, Yes.
Hapo tunaelekezana hivi hivi hivi, bana fresh. Napita Bujumbura na baadhi ya mambo nishafahamu, napana ngozi, wengine photography bana, ananielekeza elekeza baadhi ya mambo. Ndipo sasa nilipo sasa kutoka toka huko nikaya sama vile naanza kuiva wiva kwenye job.
Sawa, huyo ni the Golden taarifa ameshakuja. Yani amepoteza vitu vingi sana, hela nyingi za kusafiri nini, kuwatafuta majamaa, sijui ananunua bando aingie kule vile YouTube nini.
kazi
Sasa baada ya zile pesa zote ambazo tayari vile umeshapoteza na umeshazunguka, sasa ni faida gani ambayo tayari hivyo unaanza hivyo ni kuipata kwenye kazi yako kwa sasa hivi?
Yeah, sasa kwanza cha kwanza maana nasema siwezi nikajutia pesa ambayo niliyopoteza. Kwa sababu nilikuwa natafuta elimu. Na pia sasa hivi nipo razi tena kupoteza ingine pesa nipate ingine elimu
Uongeze viwango yani.
Kwa sababu mimi siku ikiisha bila kusema nijiongeze kitu mu elimu yangu, naona kama vile siku imeisha bure.
Yani kila siku na update vitu kwenye kichwa chako.
Siku mimi ni mtu ambaye usiku usema nilale, nalala kichwa kisha na kisha shofei, kichwa kisha hangaika, usema kitafuta mambo na mitandaoni, nasaka mambo, nasaka mambo, nasaka mambo. Sema kuna ka shortcut kama moja nimepata leo afadhali. Kuna ka shortcut kingine nimepata kesho kutwa afadhali. Kesho tena shortcut afadhali. Yaani unaenda ona unajongea jongea mdogo mdogo. Na vile kazi ikaenda ikaenda ikaenda, hata sasa hivi Golden ashakuwa maarufu.
Golden.
Huko anaita, huko anaita, huko anaita, hata kama changamoto zikosagi mkazi, lakini
ndio hivyo. Nabii hana heshima kwao, ndio shida hiyo.
Ah, Golden wapi usiko ni Walikuwa mwanzo wao.
Ah, wana.
Ah, Golden wanza kuniletea picha, lakini wapo sasa hivi wakifika ofisini kama kumuona the Golden Ah, maasa tupige picha bana.
wanarudi. Sasa mbali sana hivyo na kupoteza hela nyingi. Sasa najua tayari hivi unao vile wanafunzi. Umeshapoteza hela nyingi kwa kutafuta elimu yako na bado unaendelea kutafuta. Saa ambao vile wanaokuja kwako, labda Golden, nilikuwa nataka unifundishe kazi. Ha?
Ndio.
Malipo yao vile yakoje kwako wewe mwalimu kama mwalimu?
Ah, inatokana cha kwanza.
Sababu mwalimu kama mwalimu, kuna changamoto ambazo zipo kwenye kazi. Nishafundisha vijana wengi, lakini mwisho wa siku kuna wale ambao wanafundisha nasema hawa mwisho wa siku akishajua atafanya nao kazi. Naam, lakini mwisho wa siku akishafanyaje, akishajua anatimua, anatembea. Na hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza sana katika kwa mwalimu. Unaona kijana umemfundisha, nasema kijana unawekeza nguvu yako yote. Kijana anasema kijana awe poa, lakini mwisho wa siku Anatimka, anatembea na maneno
Anatimka. Na maneno juu na kejeli, hamna mwalimu pale, vumbi tu.
Lakini namshukuru Mungu kuna huu Bonere picha. Ni mwanafunzi wangu sasa, na sasa hivi ashakuwa vizuri pia, tushamsajili kwenye kampuni. Ndio mwanafunzi ambaye niliyeona ana moyo kiufupi.
Okay, sasa labda hivyo na ningelikuuliza swali lingine hapa ni kwamba ni vigezo gani ambavyo mnavyoviangalia hapa Winston Studio kabla vile ya kumsajili mtu, huwa mnaangalia nini kwake?
Winston Studio, kitu ambacho naweza kusema, ili tusajili mtu sio kwamba tunaangalia eti mtu anajua sana. Hapana. Kitu cha kwanza tunaangaliaga ni mtu ana heshima gani ya kazi.
Nidhamu yani.
Yeah.
Yes.
Kitu cha pili, mtu ambaye anaangalia, je, huyu mtu akiwa pamoja na mteja, je, atamvutia mteja kesho kesho arudi?
Hapo namna vile tu ya kumpokea mtu, Odi, karibu, ingia, namna tu ya kumpokea yule mtu.
Kumpokea. Kumpokea mtu.
Okay, ni vigezo mojawapo vya kumsajili mtu Winston.
Na pia ni mtu ambaye namchunguza, je, mtu atakuwa na thamani ya kulinda kazi?
Kulinda kazi yake.
Je, atakuwa ni mtu wa kupambania ile kazi?
Kujitoa.
Kujitoa, kujitolea ile kazi. Hebu tuone Winston tumefikisha hapa bro.
Umetoka mbali.
Tumepambana. Winston tumeitoa mbali. Sasa tumefikisha hapa, nimepambana, siku silali, nafanyeje, nahangaika huku huku huku, japokuwa changamoto ni nyingi. Leo tena mnaenda safari mko watu watano. Tena wale watu watano kuna wawili ambapo ni wavivu, kuna wawili ni wasaliti. Unaona bana, unafanya hichi kina fail, nafanya, lakini nilikuwa sikati tamaa.
Ulikuwa ukati tamaa.
Pambana.
Golden.
Napambana, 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 napambana. Sasa hivi mimi nipo razi. Yule ambaye anajisikia anataka kuja kusajiliwa na Winston ambaye atakuwa anaweza vigezo, Aje tu.
Aje tu. Milango iko wazi.
Na kwa wale ambao wanahitaji kusoma, wote sinaga roho ya kusema.
Wamekaribishwa. Ha.
Hata sasa hivi nipo na wanafunzi, nipo nawafundisha, na kuna wengine ambao mwezi wa pili tunaoenda kuingia na wenyewe wataanza course, wataanza kujifunza masuala ya kutumia kamera, masuala ya kutengeneza picha hivi.
Okay. Sasa tuingie directly kwenye issue kubwa sana ya Big Fizzo. Hapo kuna issue kubwa sana hapo, Big Fizzo. Pamoja na kutana na walimu wengi kule wamekufundisha wakina nani na wanini, lakini amewacha wale. Hebu kwanza tuambie ile picha ya Big Fizzo uliishiaga, yani kwa kuishika ile picha ulishikiaga wapi, kwenye ukumbi gani mpaka wewe na yeye jamaa mkakutana? Au ni picha tu aliweza tu hapo hivi tu nikukutumia mwanangu edit, au labda tuliweze kuta tu kwenye page yake kule vile tuka download, baadaye ukaja ku edit huko, Baadaye hapo kaja hapo hivi kujipost ni mimi huyo.
Hapana. Ile gumzo ya Big Fizzo ni kitu ambacho naweza kusema kama vile kizoa gumzo mtandaoni
Ile ni connection ya Big Fizzo.
Sababu mimi nilikuwa nimpiga picha like kutoka kwanza ile nani ya Big Fizzo pale, kitu ambacho naweza sema kinifunguliaga milango huku na huku kuna huku na huku, sababu kuna mariage ambayo inatokea promoter fulani hivi mkubwa Burundi, anaitwa Edison Ndayahoze, ambaye alikuwa anaoa mmoja mwanamke fulani anatokea Marekani. Sababu jamaa tulikuwa tunaongea naye tu kawaida, anambia kupromote hivyo, akaniambia dogo, nataka ufanyeje, nataka kuoa. Sasa tukaongea, akasema ah, sasa tushasaidiana mambo mengi, inabidi basi mingine kutolee nini support hata kwenye kamera, kupiga picha, kupiga hata picha ngapi basi na wewe ufurahie. Ambia poa, akanitumia tu pesa ndogo kama rafiki tu kumsupport. Sasa sikujua sasa mariage yake itakuwa na uzito fulani wa kiasi cha aje.
Okay.
Ah, kwanza bwana tu kisema tulikuwa namchukulia niendaka na mavazi kwenye begi. Nilipofika kwanza kisema nimevaa kwanza sali ya kwanza. Yeah, ifani wane.
So, nimewa brand hapo.
Nikairudia kwanza, nikaenda Nikachange kwanza nana nikapiga pale.
Tupia pamba pale.
Nikapiga pamba ya fresh. Kwanza alikuwa hata ufahamu kama mimi nimpiga picha.
Okay.
Kani nataka sio na kamera tu yangu moja tu, Nikon 7500 7500 nakumbuka, na flash tu. Hamna cha Godox, hamna cha nini, yale mapamba tumeendaga tumenani tumewekeza pale
Hamna kabisa. Kamera tu na speed light kaisha.
Hamna, Hapa hivi ni vya kawaida tu. Mwanetu kufika pale da.
Shughuli Big Fizzo, Natasha, nani nani nani, ama sawa kubwa kubwa wote kwa hiyo shughuli.
Rauli yote na yupo pale graphic.
Kaangalia sasa photography sasa mwenye amekodi. Mimi nikasikia woga.